لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
Walikuwa wana udhu wanaume anifuate mimi.
Wanaume walikuwa wana udhu wafuate Sheikh Mohamed Bashir.
Inshallah tumeshafika, jana tumefika, leo tunaanza umra na uchaguliwa watu ambao wanahisi hawawezi na umeshapitishwa na mashehe na madaktari, kwa kweli hawawezi kufanya tawafu wakiwa kwenye vigari. Kwa hivyo wao wanaenda tofauti na wanaweza kutembea kwa miguu, wanaenda tofauti. Kawaida utakuwa na group zaidi ya tatu, wanaweza kwenda kwa haraka sana, wanaweza kwenda kidogo kidogo na wa vigari. Leo inaonekana ibada ya umra itakuwa nyepesi. Kwa hivyo Mungu inshallah tufanyie wepesi, kwa sababu kama inavyoonekana sehemu nzima kama hakuna watu. Kwa hivyo watu wakiwa kidogo, inshallah mambo mengi yanakuwa mepesi. Na japo kipindi hichi ni kipindi cha joto, lakini Allah alhamdulillah jua halijatoka sana mpaka sasa hivi, na tunaingia saa 2 almost, ambayo inshallah ndio baraka yetu inshallah. Mungu atufanyie wepesi.
Alhamdulillah, tumeshawaleta mahujaji wetu kwa utaratibu ulio mzuri. Tumeweka kitabu hapa chini, tumewapa maelezo ya kutosha kuhusiana na tawafu, na sasa tunawaongoza moja kwa moja kwenda nao kuanza tawafu inshallah.
Haya, nenda nao.
Umeongeza na mwingine?
Ah, huyo.
Nyumba ya Kaaba mara saba kwa kuanzia mzunguko wako kutoka katika Hajar al-Aswad na kumalizikia katika Hajar al-Aswad, ambao huo utakuwa ni mzunguko mmoja, na hujaji hutakiwa azunguke mizunguko saba. Baada ya kumaliza mizunguko saba hiyo, atatafuta sehemu ndani ya msikiti na ataswali nyuma ya makamu Ibrahim rakaa mbili, kisha ataomba dua kidogo, na baada ya kumaliza kuomba dua ataelekea katika maji ya Zamzam na atakunywa maji ya Zamzam. Na baada ya kutoka kunywa maji ya Zamzam, hujaji atatakiwa katika eneo la Safa na Marwa kwa
Wamemaliza tawafu ya umra na wamemaliza kuswali rakaa mbili za suna nyuma makamu Ibrahim. Sasa hivi ni wakati wa kunywa maji ya Zamzam. Inshallah, baada ya kunywa maji ya Zamzam tutaelekea katika Safa al-Marwa kwa ajili ya sa'i inshallah.
Ala Rasulillahi Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapa tupo katika sehemu ya tawafu, na sasa hivi tushamaliza tawafu, tushamaliza sasa hivi. Baada ya tawafu tumesali raka mbili hapa za sunna, alafu baadaye tumemaliza tunakuja kuchukua maji ya Zamzam tunakunywa. Kikundi hichi nilichokuongoza ni kikundi afadhali kabisa na kikundi ambacho sasa hivi kinasifikana kabisa, mambo yake yote ni mazuri kuliko, huwezi kusema kama kuvunja mashirika mengine, lakini hichi ni afadhali, na nataka wale wote walikuwa hawajaja katika kuhiji waingie katika shirika la hili la Mothercare, Istiqama Mothercare, watajiona wenyewe. Kweli ni kwamba tulipokuja wakati haijakuwa ngumu kiasi hicho, lakini tumefanya kwa uzuri na Wajua tawafu na makundi kadha wa kadha, lakini sasa tumefanya kwa urahisi kabisa na tumemaliza salama salima, alhamdulillah rabbil alamin.
Alhamdulillah rabbil alamin. Kwa hakika tawafu kwa namna tulivyoifikiria na ilivyo, mwanzo tuliogopa, tulidhania itakuwa ngumu, lakini katika hali halisi ya kutenda ni rahisi, na tunatumaini kwamba tumefanikiwa. Islam Asamu Mubariki atatupa malipo ya kweli. Alhamdulillah, viongozi ambao tuliwategemea sana kutuongoza wametuongoza kwa kiasi ambacho tukahisi kumbe ni rahisi, na tukatamani na mwaka mwingine tuje tena na wenzetu wengine tuwalete.
Tulivyokwenda kwenye tawafu saa hii itakuwa mzuri sana. Na kwanza tuwashukuru Mwenyezi Mungu na kuwashukuru viongozi wetu jinsi walivyotupa maelekezo na tumeyafuata. Kwa hivyo hakuwa na matatizo, tumekwenda zote raundi 7, baadaye tumerudi tumesali raka 2 na kunywa maji ya kutosha ya Zamzam.
Sogea tena nyuma. Alkaaba ile, sogea tena nyuma. Sogeni wapate nafasi wengine. Sogeni wapate nafasi wengine. Alkaaba ile pale, tunaelekea Alkaaba. Haya, tunaelekea Alkaaba. Nyanyua mikono. Hapo umetaa.
Wassalamu ala rasulillahi Muhammad. Alhamdulillah rabbil alamin, tunashukuru ibada yetu tumemaliza vizuri, tumeendeleza vizuri kwa kwenye tawafu, lakini inshallah kwa kwenye tawafu, lakini inshallah tunashukuru Mungu tumeenda vizuri, na viongozi wetu kwa kweli wametukamata mkono, hata kama ni mgeni lakini utakuwa mwenyeji inshallah, na mambo yanaenda vizuri alhamdulillah.
Mimi nasema kwamba alhamdulillah, amali yetu imekwenda vizuri tokea safari yetu kutoka Madina mpaka kuja Maka, katika mapokezi tulipokewa katika nyumba na namna tulivyofanya tawafu ambayo kuwa imezingatia wazima na wagonjwa na wazee na vilema wote, kila mmoja shirika letu limempa haki yake. Yaani aliyekuwa hawezi kaweza kukamatwa mkono kwa kuweza kutupishwa akatupishwa, na wale ambao walifikiriwa kwamba lazima wakamate vigari wachukuliwe kwa vigari, Mwenyezi Mungu ajalie inshallah tumewasaidia na tumeweza kuwatupisha kwa miguu yao, wamefanya amali bila kusaidiwa.
Inshallah mimi nashukuru. Mimi ni mlemavu wa stroke, lakini nimefanya ibada yangu kwa urahisi kabisa. Na nimepata msaada kile ninaotaka nimepata. Na namshukuru sana Ustadh Rashid kwa kuweza kunipa support hasa wakati wa kutufu. Na alinipa msaada mkubwa sana. Alhamdulillah. Mwenyezi Mungu ambariki.
Ili ibada ya umra iwe imekamilika, mara tu baada ya kumaliza ibada ya tawafu na kutembea baina ya majabali mawili Safa na Marwa, mwenye kutekeleza ibada hii ya umra hutakiwa kunyoa au kupunguza nywele zake.
Na kwa upande wa wanaume hutakiwa kunyoa au kupunguza kichwa kizima, na ama kwa upande wa kina mama wao hutakiwa kupunguza nywele zao kwa kiasi cha inchi 1. Na kupunguza, mwanamume anaweza kupunguza sehemu yoyote tu ile, na kama tunavyoona kwamba kunakuwa kuna maeneo maalumu na kuna vinyozi maalumu ambao huwa wanashughulika na masuala haya ya kupunguza nywele au kunyoa.
Jana tulizungumziwa historia ya Maka, au sivyo? Na katika maeneo ambayo kwamba tumetajiwa Jabali Thaur.
Jabali Thaur ni jabali ambalo liko upande wa kusini wa mji mtukufu wa Maka, na jabali hili ndilo jabali ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipanda na kujificha huku kwa muda wa siku 3, pale ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwamrisha mtume wake sallallahu alaihi wasallam kuhama kutoka Maka kuelekea katika mji wa Madina. Na amri hii ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ilikuja kwa mtume wake sallallahu alaihi wasallam baada ya kukithiri vitimbi vya Makuraish katika mji wa Makka, na wakakusudia kumuua mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapo ndipo Allah Subhanahu wa Ta'ala alipomwamrisha mtume wake sallallahu alaihi wasallam kuhama Maka kuja Madina, na akamwamrisha kujificha katika jabali hili akiwa pamoja na sahaba wake Saidina Abu Bakar radhiyallahu anhu. Kwa hivyo eneo hili vile vile ni katika maeneo ambayo tunawapeleka mahujaji na kuwapatia semina fupi na maelezo kuhusiana na yale ambayo kwamba yametendeka hapa katika historia ya Uislamu. Mbali na kwamba hujaji anafaidika na katika safari ya hija katika masuala ya kiibada, lakini vile vile huwa anarudi akiwa na hazina nzuri tu katika historia ya Uislamu, pamoja na kuyatembelea maeneo mbalimbali ya kihistoria katika Uislamu, ili awe ni balozi mzuri wa kuja kuyafikisha yale ambayo kwamba amejifunza pale ambapo atarejea nyumbani.
Ndani ya Arafa.
صلى الله عليه وسلم: اعلموا أن عرفة كلها موقف إلا ركن واحد، فلا توجد خصوصية لمكان معين في عرفة إلا ركن الركن الذي وجهه الرسول عليه الصلاة والسلام لعدم البقاء فيه يوم الحج.
Kwa hapa ni Arafa na hili hapa ndio Jabali Rahma, na Mtume sallam alisimama hapa, lakini akasema mimi nimesimama hapa, hakuna ulazima kusimama hapa kwa sababu Arafati yote hii hapa ni eneo la kusimama. Tumefahamiana jamani?
أما جبل عرفة والذي يعرف أيضا باسم جبل الهدى، فهو في سائر أرض عرفة، وليس له ذكر مختلف عن الموجود في أي مكان آخر.
Naam, kuna swala lolote? Watu wanafanya vituko hapa, watu wanapanda juu, wanachora chora, wanajipangusia kile kigizo kiliokuwepo juu.
هذا الجبل الذي يبلغ ارتفاعه 65 مترا ويقع في شرق عرفات، بني عليه الشاخص الأبيض ليدل على مشعر عرفة كلها، ولكن الحقيقة أن هذه أعمال محرمة يعلق الإنسان قلبه فيها بغير الله.
Mambo chungu mzima ya shirki yanafanyika wakati anaombwa ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, na hapa hapana uhusiano wowote na ibada. Naam,
قال رسولنا صلى الله أو يربطون القماش عليه
Alhamdulillah, ziara ni nzuri kwa sababu tunapata kuja kutembea sehemu kama hizi kabla siku yenyewe ile ya kuja Mina.
أو يكتبون عليه أو يأخذون من ثقابه ويطلقونه ظنا منهم بأن ذلك ينفعهم عند الله،
Unapata kuja sehemu kutizama wakati bado hakuna rashi ya watu wala nini, unapata kuziona kabisa na unafahamu ikifika wakati wake unakuja kufanya nini. Ni fikra nzuri sana. Asanteni sana.
ولكن الحقيقة أن
Bismillahirrahmanirrahim. Wallahi tunashukuru sana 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 kufanya ziara hii kwa kuona maeneo ambayo tutakayokuja kufanya ibada yetu ya hija. Tumepelekwa kuona Mina, tumepelekwa sehemu mbalimbali, tumekuja hapa Arafa, tumekuja kuona kabla ya kuja kufanya hiyo ibada yenyewe. Kwa kweli tumefarajika sana na tunashukuru. Hali ni nzuri, sote tuko safi kabisa, ndio kama unavyoona wengine wanashuka juu huko. Sote tumefurahi kwa kweli. Hali inaenda vizuri, hali ya hewa wastani. Tunashukuru sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wallahi tumefarijika sana leo, tumefika eneo la Arafa na tumepanda Jabal Rahma juu kabisa aliposimama Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoa hotuba yake ya mwisho. Alhamdulillah tumefika katika eneo hili, tunashukuru sana.
ولكن الحقيقة أن هذه أعمال محرمة يعلق الإنسان قلبه فيها بغير الله، قلما أو يأمر بها فهي مردودة غير مقبولة.
Rasulukum ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Naam, tunashukuru nini yetu hii ya Istiqama Mothercare kuleta sasa hivi tuko viwanja vya Arafa kuja kututembeza.
أخي الحاج، الرئاسة العامة لهيئة الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر بالمملكة العربية السعودية ترحب بك وتسأل الله تعالى أن يجعل
Inshallah siku ya siku tunakuja kufanya hiyo Arafa yenyewe.
historia kwa ufupi katika jabali hili kwamba ni sehemu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ndipo alipopewa utume, ndipo alipopewa utume.
حجك.
Watu wana kawaida wanapanda juu kule, wanakwenda wanatizama na wanafanya ziara, lakini maneno tutakayosema hapa Yale yale ambayo kwamba tunathubutu kuyasema katika Jabali Thauri tulilomtembelea mwanzo, na ndio yale ambayo kwamba tumeyaripiti katika Jabalur Rahma, kwamba hizi sehemu si sehemu za kuabudu wala si sehemu za kutaka baraka kama wanavyoitakidi baadhi ya watu.
I made it.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sasa hivi ndio tunaanza safari yetu ya hija kwa ajili ya kwenda Mina. Mahujaji ndio hawa wameshateremka, na tunachosubiri dakika moja mbili, mabasi yatafika inshallah. Tutaingia katika mabasi na kuelekea katika Mina kwa ajili ya ibada ya hija inshallah.
Ndio niko hapa.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لبيك. اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك
Hija sasa hivi naingia kwenye mabasi ya Mina.
Namuomba Mwenyezi Mungu.
Namuomba Mwenyezi Mungu anijalie nimalize salama hija yangu na wenzangu wote tulionao tumalize salama usalimini inshallah.
لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
Alhamdulillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Hivi sasa tunaelekea Mina. Tayari mahujaji wetu wote wameshaingia kwenye mabasi kwa time ambayo tulikuwa tumeipanga, na hivi tunatarajia kuelekea Mina inshallah katika mahema yetu.
سخر لنا hadha wama kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Allahumma inna nas'aluka fi safarina hadha albirra wattaqwa wa min al'amali ma tarda. Allahumma hawwin alayna safarana hadha watwi anna bu'da. Allahumma anta sahibu fi safar.
Alhamdulillah, hapa sasa tunawaona mahujaji kuwa tayari wameshawasili katika viwanja vya Mina, na hawa ni mahujaji wa Zanzibar Istiqama Mothercare. Mahema haya ni mahema ya Class A ambayo yapo karibu sana na eneo la Jamarati, ambalo ndio eneo lililokusudiwa hasa kwa mahujaji hawa kuwepo hapa katika viwanja vya Mina.
Miongoni mwa sifa zilizokuwepo katika mahema haya, kwanza kabisa kama tulivyotangulia kusema, ni mahema ambayo yako karibu sana na eneo la Jamarati la kwenda kurembea mawe. Vile vile katika ni eneo ambalo mahujaji wanaweza kupata huduma zote wanazozihitaji kwa urahisi kabisa, likiwemo swala zima la vyoo vya kutosha. Mahema yake yana nafasi na vipoza hewa vile vile ni vya kutosha. Kadhalika swala zima la chakula ambapo hutolewa kwa utaratibu wa buffet, na chakula huwa ni mara tatu kwa siku: chakula cha asubuhi, chakula cha mchana, kadhalika chakula cha usiku, vikiwemo vinywaji na vitafunwa tofauti katika nyakati zote za masaa 24.
Toka tulipotoka Maka kuja Mina, ambapo hapa ndo hasa tumeanza kutumia zile huduma za Class A. Tumeona hali ni nzuri sana. Kwanza unakula kwa wakati na unakula chakula ambacho unakihitaji hasa. Halafu katika mahema yetu ni mahema ambayo yako katika hali nzuri, watu wamekaa vizuri, wanafanya shughuli zao safi za kidini, hawana mihangaiko, hawana mashaka yoyote. Kwa hivyo ni pahali ambapo watu nyoyo zimetulia kwa ajili ya kufanya ibada. Kwa hivyo ni pahali ambapo ni pazuri na tunapendekeza sasa kwamba watu wakija wajaribu sana kuingia sehemu kama hizi ambazo watakuwa nyoyo zao zimetulia kwa ajili ya kufanya ibada ambayo walojia hasa. Kuliko kwenda pahali ambapo mahangaiko, halafu unapata shida na siku nyingine uko nao na tripu na mashaka mengi, kwa sababu tu ya kukimbia gharama. Kumbe gharama hizi zina faida maalum, unatoa kwa ajili ya kumtumikia Mwenyezi Mungu.
Mimi nimechagua Mothercare kutokana na uzoefu wa majirani zangu. Wao walishakuwa na uzoefu na Mothercare, na nilipopata maelezo nikaridhika, nikaamua kuja na Mothercare. Na kwa kweli toka tumefika Madina wanajitahidi sana katika kutufanya tuwe watulivu na tunapata huduma zote za msingi, lakini pia na elimu. Kila siku tulikuwa tunapata semina. Hali kadhalika tumefika Maka, tumekuja vizuri, usafiri wa raha kabisa.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, leo ni mwezi 8 na funguo 3 na tuko katika mabanda ya Mina Class A. Alhamdulillah, kama kawaida mabanda haya yako karibu sana na Jamrati, yani ni banda la mwanzo kutoka Jamrati na ni mabanda ambayo yana nafasi, mahujaji wanakaa kwa raha, hata joto linakuwa huwezi kulihisi kwa sababu ya ventilation kubwa. Banda moja, hema moja, yani cubic moja ya hema inawekwa watu 7, ambayo na hema zima linawekwa watu 28, ambayo unaweza kuweka godoro kubwa tu na ikabakia nafasi ya kuweka mizigo, na watu wanakuwa hawako karibu karibu, hata hewa zao haziingiliani. Kwa hivyo kiafya watu wanakuwa wako katika murtah na wanaweza kufanya dhikri na ibada zao nyingine kwa wepesi zaidi na kwa ufanisi zaidi. Watu wanakuwa hata hawasikilizikani wakisoma Qur'an zao, yani kila mmoja anaishi anakaa mbali na mwenzake. Na kwa kweli hata madokta wamerecommend, na hii kwa kweli ndio hasa sababu ya kuwaleta kurecommend na kuwaleta watu katika mahema ya Class A ili waweze kukamilisha ibada yao kwa ukamilifu, kwa raha, bila bughudha, huku akiona raha kufanya ile ibada bila kuudhika. Tumekuja hapa mahujaji wote wanacheka, hakuna hata mmoja ambaye ameudhika. Kwa hivyo ile shughuli ya kufanya ibada bila kutoleana maneno machafu, bila kudhamaki, ina ule murtaha inapatikana katika mahema ya Class A. Kwa ufupi, tuna washauri mahujaji wote watarajiwa, basi kama mkaniati unaruhusu, basi waje mahema ya Class A, kwani kwa kweli the value ya money una spend unaihisi kule Class A. Tunawakaribisheni nyote kujiunga na Istiqama Mothercare, kwani ndio peke yao hadi sasa kwa Zanzibar wanaopeleka mahujaji Class A. Karibuni sana.
Sasa hapa tunaona mahujaji wanatoka katika mahema yao wakielekea katika mabasi kwa ajili ya kujitayarisha na safari ya kwenda Arafa kutekeleza nguzo ya tatu miongoni mwa nguzo za hija, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba alhaju Arafa, hija ni Arafa. Kwa mahujaji hao sasa wanaondoka katika mahema ya Mina kuelekea katika viwanja vya Arafati kwenda kutekeleza ibada ya kusimama Arafa.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Hivi sasa tunaondoka Mina kuelekea Arafat, na kwa mujibu wa muda tuliopanga muda ule ule, na Mwenyezi Mungu ametuafikisha kwa muda huo, kutokana na kwamba hii sisi tuna mabasi yetu maalum kwamba tunahitaji kwamba kwenda muda fulani, basi tunahitaji muda huo tunaondoka. Ile mahujaji wetu wameshaingia katika mabasi yote matatu na wameshakaa katika siti zao, kila mmoja na nafasi yake. Hakuna kusongamana, hakuna kugombana, hakuna kuminyana.
والنعمة لك والملك لا شريك لك.
لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم
والملك لا شريك لك.
Hapa sasa mahujaji wamefika katika viwanja vya Arafati na tunawaona wanaelekea katika mahema yao, kisha wataelekea katika sehemu maalumu ambayo wamewekewa kwa ajili ya kupata chochote, nayo ni kunywa chai pamoja na kupata vyakula vingine tofauti vilivyoandaliwa kwa mahujaji katika eneo hili. Hapa hutolewa milo mitatu, milo miwili kwa njia ya buffet ambao ni mlo wa asubuhi, yani chai pamoja na mlo wa mchana. Halafu na mlo wa tatu huwa ni pasa za chakula ambazo hukabidhiwa mahujaji ili kuweza kuwasaidia katika viwanja vya Muzdalifa.
Arafa salama, na sasa hivi tunaingia kwenye mahema yetu inshallah.
Safari yetu kutoka Mina kuja hapa Arafa imekwenda vizuri, mabasi kwa mipango, alhamdulillah. Njiani hatujachelewa sana, traffic ilikuwa sio mbaya na tumefika hapa kwa wakati. Hema limetayarishwa vizuri, liko air condition na hali nzuri mpaka sasa hivi tunaendelea vizuri, na inshallah mambo yataongoka hivi.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwanza tunabudi kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rahma kwamba tumefika katika maeneo ya Arafa mnamo masaa hivi wakati wa saa 4 na mahujaji wetu wapo kwenye mabanda class A. Kwa kweli katika mabanda class A, huduma za class A, tunapata pamoja na mabasi ambayo yanakuwa hayendi kama unavyopata wenzetu wa class C na B ambapo wao wanatumia mabasi ya radi mbili, yani kwenda na kurudi kuwachukua. Sisi tumetoka nyumbani na mabasi yetu kutokana na idadi ya mahujaji na tumeteremshwa katika viwanja vyetu vya Arafa hapa, na tunatarajia kwamba umuhimu wake ni kwamba mabasi tunakuwa tunayo sisi wenyewe, tunakaa nayo kama unavyoona hapo pembeni, na kila hujaji anakuwa na kiti chake na tunakuwa hatupati tabu ya wasafiri wetu katika mambo ya mabasi.
Kwa hilo ndo moja katika sababu muhimu ikawa tunapendekeza mahujaji wa Zanzibar hususan kupitia UTAHIZA kuingia katika huduma hizi za class A ili kuwapunguzia mashakili makubwa mahujaji. Salamu alaykum.
Baada ya mahujaji kwisha kupata chai, wanatakiwa kurejea katika mahema na kupumzika kusubiri wakati wa sala ya adhuhuri. Na unapokaribia wakati wa sala ya dhuhuri, mahujaji huelekea katika maeneo maalumu ambayo yametayarishwa kwa ajili ya kujiandaa kwa kutekeleza ibada hiyo ya sala, na ni maeneo ambayo kunakuwa kunapatikana vyoo vya kutosha pamoja na maji ya kutosha. Na baada ya kumaliza kujitayarisha, hurejea ndani ya mahema kwa ajili ya kutekeleza ibada, ambapo huanza kwa kusomwa.